Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Amma ba'd. Su'ila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil birri wal ithmi faqala albirru husnul khuluq wal ithmu ma haka fi sadrika wa karihta an yattali alayha an-nas. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, yani kuna mtu kaja akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam tofauti ya wema na uovu au thawabu na dhambi, lipi nitakuwa nimepatia na vipi nitakuwa nimekosea? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu jawabu fupi tu ya kumtofautishia huyu muulizaji kati ya birrun, wema, wa ithmun, na dhambi. Jawabu yake Mtume ilikuwa albirru husnul khuluqi, wema kwa ujumla wake ni tabia njema tu. Mtu mwenye tabia njema kwenye jamii yake anayoishi, huyu ndo mtu mwema. Albirru husnul khuluqi, wema ni tabia njema. Ukijitahidi kuwa ni mtu mwenye tabia njema inayopendeza kwa watu, wewe utakuwa ni mtu mwema. Wal ithmu, na dhambi, ma haka fi sadrika, ni jambo ambalo wewe mwenyewe mtendaji una mashaka nalo moyoni mwako, linakupa ukakasi. Ukitaka kulifanya lazima uchukue tahadhari, ujifiche, utafute kinga, sitara. Jambo la kheri mtu hajifichi wala huwa haogopi ogopi. Lakini ukiona mtu ana jambo anataka kulifanya, kalizoea, lakini akilifanya huchukua muda mwingi kuchukua tahadhari, asionekanwe, asijulikanwe, basi hilo ni ishara ya kwamba jambo lenyewe ni ovu, dhambi. Albirru husnul khuluqi, wema ni tabia njema kwa ujumla wake. Wal ithmu, na dhambi, ma haka fi sadrik, ni jambo ambalo wewe mwenyewe linakupa wakati mgumu, linakupa ukakasi kwenye kifua chako. Wakarihta an yattali alaiha nnasa, na unapotaka kulifanya jambo ovu la dhambi unachukia watu kukuona nalo. Unapanga miadi na mke wa mtu au mwari wa mtu, unamwambia njoo saa 2 ya usiku, pitia mlango wa nyuma, kuwa mwangalifu. Ukiona ishara fulani basi njoo, ukiona ishara fulani rudi kwanza. Unataka kufanya jambo ovu. Jambo ovu unapolifanya huwa hui na utulivu wa nafsi, moyo wako mwenyewe unakusuta. Nimeanza na hiyo hadithi. Mada kama mnavyosikia tunayoendelea nayo ni mmomonyoko wa maadili, na maadili ndio hiyo albirru, wema. Allah katuletea mtume akampa na kitabu kututoa kwenye viza kutupeleka kwenye nuru. Kwa hiyo watu wanaoishi kwenye nuru ya Allah ni watu wenye maadili mema, na ukiishi hapa vizuri, hata kufa unakufa vizuri.
na unakokwenda baada ya kifo unaenda vizuri. Niongezee na hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo ni hadithi al-Qudsi al-Jalil. Mtume amesema, yaqulu Allahu azza wa jalla, Mola wetu Allah mwenye nguvu na utukufu anasema, inna aghbata awliyai indi, hakika ya vipenzi vyangu vya juu, watu wanaopendeza sana mbele yangu, la mu'minun, ni yule mtu mwenye imani, khafiful hadhi, si maarufu sana miongoni mwa watu, dhu hadhi min as-salah, anasali sala zake vizuri, anajua mimi katika kila siku nimefaradhishiwa sala tano, kwa hiyo anachunga kila sala, wakati wake ukifika anaisali. Ndio hiyo dhu hadhi min as-sala, anafuatilia vizuri kusali sala zake za faradhi kwa wakati. La yusharu ilaihi bil asabi, haonyeshewi vidole kwa sababu si mtu maarufu kwamba yule fulani yule fulani. Yuhsinu ibadata rabbihi, anafanya vizuri ibada za Mola wake. Wa yuti'uhu fi sirri, na anamtii Mola wake hata anapokuwa faragha peke yake. Kuna wengine tunaonyesha nidhamu ya kuwa ni watu wema wacha Mungu mbele za watu, lakini ukiwa mwenyewe faragha peke yako una mambo yako unayoyafanya. Lakini mtu anayependeza sana kwa Allah, hata akiwa peke yake, ndo anapozidi kumwogopa Allah. Anajua mimi ninaonekanwa, ninalolifanya linaandikwa, kuna siku nitalikuta. Kwa hiyo anamtii Mola wake hata akiwa yuko peke yake. Huyu ndo mtu anayependeza sana kwa Allah, huyu ndo mtu mwenye dini, huyu ndo mtu mwenye maadili mema. Sio ufanye vizuri kwa sababu watu wanakuona, ukiwa maeneo huonekani unaharibu. Hao ndio watu ambao mbele ya Allah wanapendeza, na kila anayependa asifiwe basi hujipamba kwa sifa njema zinazopelekea asifiwe. Na kila tukisoma hizi aya za Qur'ani au hadithi za Mtume, tunatakiwa na sisi tupende, tuhusudu wale waliosifiwa humu, na sisi tujipambe na sifa kama zao, ili na sisi tujiweke kwenye nafasi ya kupendwa na kusifiwa. Alafu hadithi ikaendelea kusema, pamoja na hayo yaliyotajwa, wakana ghamidhan fi nnasi, ni mtu ambaye hajulikanwi na watu wengi, anaishi na watu lakini watu hawamfahamu au hawamjui, si katika wale watu ambao wana umaarufu fulani. Wakana rizquhu khafafan, riziki zake zikawa ni chache, si mtu mwenye kipato kikubwa. Fasabara ala dhalik, lakini mwenyewe akawa anavumilia. Kuvumilia kuwa na maisha magumu sio kwamba uridhike kuwa hivyo. Kuvumilia au kusubiri ukiwa na maisha magumu, maana yake kuwa na maisha magumu usikupelekee wewe kuchupa mipaka ukenda ukadhulumu ili kutatua matatizo yako. Ndo subira. Linakufika janga au balaa, bado unatakiwa ukae katika taa ya Allah. Shida iliyokufika isikupeleke kufanya maasi au kumshirikisha Allah, ukatafuta waganga, ukanunua majini, ukafanya hivi na hivi. Subira ni kukabiliana na hali yoyote ngumu itakayokukabili kwa njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhia. Kwa hiyo huyu ndo kamsifia Allah ni mja wake anayempenda sana. Akiwa kwenye nafasi ya wepesi, yeye ni mcha Mungu, na akiwa anapita kwenye mazingira magumu ya mitihani, yeye ni mcha Mungu. Huu ndo wema unaotangazwa na huu ndio ucha Mungu.
Tunatakiwa tujifunze, tuelewe na tujilazimishe tabia zetu ziwe hivyo. Mtume akamalizia maneno yake kwa kusema ujilat maniyatuhu, mtu kama huyu ajali yake humjia karibu, hufa mapema. Allah hamuweki katika dunia hii akasumbuka akateseka kwa muda mrefu. Ujilat maniyatuhu, ajali yake huja mapema, hasumbui watu, maana ndo hajulikani. Waqalla turathuhu, na huwa masikini, kwa hiyo harithiwi kitu au anachorithiwa kinakuwa ni kidogo sana. Kama kuna warithi wanamrithi, basi watarithi kitu kidogo, kwa sababu mwenyewe hana kitu. Fakiri wa mali duniani, lakini ni tajiri wa imani na mwenye mapenzi kwa Mola wake. Na la mwisho Mtume akasema waqalla bawakihi, hata wanaomlilia mtu kama huyu anayependeza sana kwa Allah, waliliaji wake wa msiba wake wanakuwa wachache. Kwa lugha fupi ni kama aya tofauti za Qur'ani zinavyotuambia, wa qalilun min ibadiya shakur, wachache katika waja wangu ndio wanaoshukuru. Kwa hiyo wacha Mungu, watu wema, watu wa kheri huwa ni wachache. Au aya nyingine husema qalilan ma tashkurun, ni wachache sana kati yenu mnaoshukuru, au mnaoshukuru shukurani yenu kwa Mola wenu inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo hawa watu wachache sana, lakini performance yao kwenye maisha ya ibada inakuwa kubwa, wanapendeza kwa Allah. Hawa ndio ambao walikuwa katika takwa. Na takwa ni tabia njema inayoambatana na maisha yaliyofuata utaratibu wa Mola Muumba. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama alikuwa maskini, pamoja na jukumu kubwa alilopewa la uongozi, alikuwa mara nyingi katika dua zake huwa anaomba Allahumma ahyini miskinan, Mola wangu naomba uniweke katika uhai nikiwa maskini. Alikuwa hataki utajiri, na fursa za yeye kuwa tajiri zilikuwa nyingi, zipo mbele yake, lakini alikuwa anaomba awe ni miongoni mwa wale watu maskini. Allahumma ahyini miskinan, Mola wangu nihuishe nikiwa masikini, niweke kwenye uhai huu nikiwa maskini. Wa amitni miskinan, mpaka siku ya mauti yangu nifishe hali ya kuwa mimi ni maskini. Halafu akasema wahshurni, na unikusanye siku ya Kiyama, fi zumratil masakin, kwenye makundi ya watu maskini, hao ndo wawe wenzangu. Nimetoa hizi hadithi na aya kwa kumaanisha kinachotuharibia sisi maisha mpaka tukaondoka juu ya uso wa ardhi kwa kifo tukiwa tumekasirikiwa na Allah ni kuogopa ufakiri au umaskini na kutafuta utajiri japo kwa njia zisizokuwa za sawa za halali. Kwa hiyo ndo chanzo tamaa ya kuwa ni mtu wa juu japokuwa hujafika juu, ukalazimisha lazima we uwe ni mtu wa juu, unakosea katika sehemu nyingi, nyanja nyingi. Na kwa maana hiyo unaondoka katika dunia ajali yako ikifika, hali ya kuwa Allah hayuko radhi na wewe. Utayafanya mengi ambayo hayo ndiyo yanayolalamikiwa sasa kwamba kuna mmomonyoko wa maadili. Maadili, maadili. Sisi kama Waislamu ni watu tuliowekewa utaratibu, vipi tuishi, vipi tufanye miamala miongoni mwetu, vipi tuoe wake, kuunganisha baina ya ukoo na ukoo, familia na familia, vipi tuamiliane kibiashara, vipi tunahukumu kesi katika masala ya jinai, kwa sababu dini yetu imejaa sharia.
Vipi tunapokuwa na dhamana za uongozi tuwe tunasimamia tunaowaongoza kwa haki na uadilifu. Dini yetu imetuelekeza kila kitu, mfumo mzima wa maisha tumepewa, lakini tunakoroga, tunafanya sivyo kwa sababu ya kuto kuheshimu au kufuata utaratibu. Kuna kisa mashuhuri katika Qur'ani tukufu kwenye Suratu Sad. Allah ametusimulia kisa cha Nabii Daud alayhi salam. Amemwambia mtume wetu, na tunaambiwa na sisi kwa sababu hicho kisa tunakisoma kila siku. Wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab, hivi imekufikia habari ya ugomvi? Al-khasmu, kuna watu walikuwa wana ugomvi, wamegombana, wamezozana. Hadithi hiyo umeipata? Hal ataka nabaul khasmi, imekufikia habari ya watu waliogombana. Idh tasawwaru almihrab, walipobirukia ukuta wakaingia kwenye sehemu ya ibada. Sehemu ya ibada alikuwa ni nyumbani kwa Nabii Daud, katenga mwenyewe eneo ambalo hapo huwa anapiga ibada zake za faragha za usiku na mchana. Sisi tukijenga nyumba zetu tunazingatia kuna sitting room, living room, dining room, sitting room na bedroom. Hata sehemu ya kufanya ibada wakati ukifika hatuweki. Lakini watu wa kheri katika nyumba zao hilo ndo linakuwa kipaumbele cha kwanza. Baada ya sehemu ya maliwato, chumba cha kulala, jiko, sehemu ya ibada ni muhimu, kama alivyohusia mtume wetu kwa kusema, la taj'alu buyutakum qubura, msizifanye nyumba zenu makaburi. Nyumba kuifanya kaburi manake haifanywi kheri yoyote ndani yake. Ukishaswali hizo swala zako mwenyewe za faradhi na suna msikitini, wewe ukija nyumbani tena huna fikira yoyote katika masala ya ibada zinazofanywa humo ndani. Hakuna adhkari za kulala wala za kuamka wala za asubuhi wala za jioni. Sasa Mtume hakutaka tuishi hivyo, kataka kwenye nyumba tutenge sehemu ambayo tutaitumia kwa shughuli zetu za ibada, na tutenge muda humo nyumbani tuwe tunafanya ibada, tumdhikiri au tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo habari hii, hadithi hii tunayosomewa ya Nabii Daudi, Allah anataka atufunze jambo kwa kupitia kisa hicho. Kuna wagomvi wawili walikwenda kwa Daudi na wakaingia kwa Daudi sehemu anapofanya ibada zake kwa njia isiyokuwa ya kawaida. Idh tasawwaru almihraba, walipindukia ukuta wakatokezea kwenye mihrabu, sehemu ambapo Daudi anafanya ibada zake. Walipoingia sehemu hiyo, Daudi mwenyewe alikuwepo, na wakati walipofanya tukio hilo si wakati rafiki. Kwa hiyo Nabii Daudi akashtushwa. Idh dakhalu ala Dauda fafazia minhum, wagomvi hawa waliingia sehemu alipo Daudi, Daudi akaogopa. Maana tuseme wakati wenyewe uwe wa usiku, wewe umetulia unafanya ibada zako, watu hawakugonga mlango wakapiga hodi, hawakumuuliza muhusika mwenyewe yupo tuitie, wamebirukia tu kwa juu wakaingia alipo Daudi. Fafazia minhum, Daudi akaogopa, kashtushwa na ujio wa watu hao. Qalu la takhaf, wakamwambia usiogope mzee, hapa salama tu, hapana tatizo lolote. Khasmani, sisi ni wagomvi wawili. Kuna timu mbili za watu wanaogombana. Bagha ba'duna ala ba'din, wagomvi sisi hapa kuna mchezo wa kudhulumiana baadhi yetu kwa wengine. Mmoja anataka amdhulumu mwenziwe.
Fahkum bainana bilhaqi wala tushtit, kilichotuleta kwako utuhukumu baina yetu kwa uadilifu, wala usipendelee. Wahdina ila sawai sirat, ukesha utuelekeze kwenye njia ya sawasawa, nini tufanye. Hukumu mzozo uliopo kati yetu, halafu utupe nasaha zako, nini tufanye. Khasmani, sisi ni timu mbili, ni pande mbili zenye ugomvi. Bagha ba'duna ala ba'din, tuna mzozo baadhi yetu kwa wengine. Fahkum bainana bilhaqi, tuhukumu baina yetu kwa haki. Wala tushtit, wala usipendelee. Mwenye haki mpe haki yake. Ukishafanya maamuzi, wahdina ila sawai sirat, utuelekeze kwenye njia ya sawasawa, nini tufanye, mzozo wetu uishe, tuendelee na mambo mengine vizuri bila kuhasimiana. Inna hadha akhi, wasemaji walikuwa ni wawili, na hao ndo waloekti kwamba wana ugomvi, ndio waliokwenda kwa Daudi kwa sababu ndo mfalme, na yeye ndiyo kadhi kwa sababu ndio wanaoletewa sharia. Kwa wamekwenda kwa muamuzi awaamulie shauri lao. Inna hadha akhi, mmoja katika wale wawili karuka, kaanza kutoa maelezo ya kesi. Huyu ni ndugu yangu, lahu 99 najatan, ana kondoo wake 99 majike. Walia naajatun wahidatun, mimi nina kondoo mmoja tu. 99 kwa mmoja watakuwa 100. Lakini kwenye mali hii ambayo 100% ya mali 99 ni zake, mimi nina hisa moja tu. Ndugu yangu ana kondoo 99, mimi nina kondoo mmoja. Faqala akfilniha, ananiambia kwa msisitizo, ananifosi tuchanganye, tufanye ushirika. Mimi nina 99, leta na huyo mmoja wako aingie kundini, itakuwa ni mali yetu shirika. Nipe kondoo wako mmoja nimchanganye kwenye kundi, watakuwa ni kondoo wetu shirika. Mimi nakataa, lakini kila nikikataa, fa'azzani fil khitab, ananizidi maelezo, mjanja wa kusema. Mie wangu mmoja ninabaki na kondoo wangu mmoja, wake 99 achukue mwenyewe, hapana ushirika hapa. Kila ninavyokataa kaning'ang'ania tu, tuchangane tuchanganye. Waazani fil khitabi, halafu ananishinda kwa hoja. Mwenzangu mzuri wa kujieleza, ana maneno mengi. Kwa hiyo ni jambo linalotakiwa sisi tutumie akili zetu kujifunza. Kesi kama hii imekwenda kwa nabii wa Allah, halafu kwa madaraka yeye ni mfalme kwenye nchi yake, kwa hiyo raia wake ndo wamekuja kulalamika. Mmoja hapo atakuwa ni mlalamikaji, mwingine ni mlalamikiwa. Halafu yeye ndo amiri jeshi, kwa sababu alikuwa ni mtu mpambanaji sana Nabii Daudi, na ndiye kadhi kwa sababu ndo alioteremshiwa sharia. Kwa hiyo hapo wamekuja kama ni kwa kimahakama, kisheria zaidi, wamekuja kwa kadhi kutaka ufumbuzi wa shauri lao. Nabii Daudi akasema, kama ni hivyo, nasaha zangu kwenu ziko hivi. Qala Daudi, Daudi kasema kesi ndo hiyo tumeisikia. Inna hadha akhi lahu 99 najatan waliya najatun wahida faqala akfilniha wa'azani fil khitab. Huyu ndugu yangu ana kondoo 99, mimi nina kondoo mmoja, analazimisha tuchanganye, mimi nakataa, lakini ananishinda kwa hoja. Sasa hebu tuamulie, Mheshimiwa kadhi, Mheshimiwa jaji, Mfalme wetu, wewe ndo waliyun am. Nabii Daudi akasema hivi, laqad zalamaka bisuali naajatika ila niaji, kwa hakika amekudhulumu. Laqad zalamaka, yani jaji ndo anatoa maamuzi moja kwa moja, kama kesi yenyewe ndo iko hivyo. Laqad zalamaka, kwa hakika amekudhulumu. Bisuali naajatika ila niaji, kwa kukutaka kondoo wako mmoja achanganye na kondoo wake 99. Hii ni dhulma, hakuna ushirika wa aina hiyo. Unaweza kweli ukawa ushirika, lakini pawe na ridhaa. Wewe hujaridhia, kwa nini alazimishe? Hujaridhia na abaki na wake wengi, na wewe ubaki na wako mmoja. Kulazimisha wako mmoja umpe achanganye na wake, laqad zalamaka, kwa hakika amekudhulumu. Bisuali naajatika ila niaji, kwa kukuomba kondoo wako mmoja uchanganye na wake 99. Na hii ni kwa sababu wa inna kathiran min alkhulatai la yabghi ba'dhum ala ba'din illa alladhina amanu wa amilu salihati wa qalilum ma hum. Watu wengi wanapofanya ushirika wa mali huishia kudhulumiana. Upande mmoja utaudhulumu tu upande mwingine, isipokuwa hawafanyi dhulma hizi watu walioamini na imani yao ikaambatishwa na matendo mema, wale wachache wanaomjua Mola wao. Na Nabii Daudi akamwambia waqalilu mahum, na watu wa aina hiyo wako wachache, watu waumini watendaji. Waqalilu mahum, watu kama hawa ni wachache mno. Sasa hatuwezi kuaminisha hichi kinachotaka kutokea hapa kwamba kitakuwa ni cha watu wa aina hiyo. Ndio maana akatanguliza neno amekudhulumu. Lakini cha ajabu ni kwamba baada ya Daudi kutoa maneno yake hayo, wale walalamikaji na walalamikiwa wakatoweka kimaajabu kama walivyokuja kimaajabu. Wameingia all over the sudden, bila taarifa, kwa njia isiyo ya kawaida. Mmoja tu ndo katoa maneno yake, mwingine hakusema kitu. Baada ya kumsikiliza mmoja akatoa kauli yake kadhi, wale watu wakatoweka. Kitendo hichi kilipotokea kwa Daudi, wazanna Daudu annama fatannahu, walipotoweka wale watu, Daudi ndo ikamjia akili kwamba hapa nimefanyiwa mtihani na mtihani niliyopewa nimefeli, nimeharibu, nimekosea. Wazanna Daudu annama qad fatannahu, Daudi akahakikisha hapa huu ni mtihani, Mola wangu amenifanyia mtihani, na tena kwa mtihani huu hapa nimekosea, nishafeli. Fastaghfara rabbahu wa kharra rakian wa anab, akamuomba msamaha Mola wake na akaswali sana akirukuu na kusujudi kwa ajili ya kutubia au kuelekea kutaka ridhaa ya Mola wake. Sasa aya ipo katika sura hiyo. Sisi tunaweza tukapata maswali ya kujiuliza. Sasa kweli, lakini picha iko wazi, kakosea wapi Daudi? Tangu lini ushirika wa 99 kwa moja, alafu mwenye 99 ndo analazimisha? Kweli alikuwa anataka amdhulumu? Maana ukitoa chako kimoja, yeye ana 99, siku ukenda kudai kama kesha chenji roho yake, atakwambia yule kondoo wako alikufa. Sasa ushirika umeshaisha, kwa sababu kondoo wako alikufa, ngozi ile pale mimi nimemchinja. Sasa fidia yako hela hii hapa ya kondoo mmoja.
Kama hakukwambia alikuwa wa ushirika, kwa sababu tulishakubaliana wa ushirika. Kwa hiyo tunagawana pasu kwa pasu thamani ya kondoo mmoja. Alijuaje Daudi kwamba kakosea? Na alijuaje Daudi kwamba ule ni mtihani, katahiniwa na ameuhukumu vibaya? Aliuhukumu vibaya na akajua amekosea kwa sababu ya mazingira. Watu wamekuja, watu si kwa njia ya kawaida. Kama wana malalamiko si wangekuja mchana na wakapita njia ya kawaida. Mheshimiwa kadhi yupo, wakaweka appointment ya kuonana naye. Kwa nini waje tu ghafla? Na baada ya yeye kutoa statement, kwa nini watoweke ghafla? Akajua hapa huu ni mtihani, Mola wangu kaniletea malaika kunitahini na nimekosea. Kweli Nabii Daudi hapa kama kadhi amefanya kosa la kisheria. Kosa la kisheria alilolifanya, yakija malalamiko, ukimsikiliza mlalamikaji lazima umsikilize na mlalamikiwa, halafu kila mmoja katika wawili hawa alete ushahidi. Hivi vitu vingine vyote havikutendeka. Kasema mmoja akatoa maamuzi. Sasa kwenye kesi ukimsikiliza mmoja, mwingine hukumsikiliza. Lakini pia inatokezea kwenye kesi unamsikiliza mmoja, kumbe unayemsikiliza aliyedakia kusema yeye ndo dhalimu aliyedhulumu mwenzake, halafu unamsikiliza yeye. Na mara nyingi watu wajanja wanakuwa na taaluma, ufasaha wa kusema, wanajua kunukuu vifungu vya sheria. Kwa sheria ipi? Mtu anafanya uhalifu, anakamatwa kweli na kidhibiti ubaoni, alafu akenda mahakamani anatoka kwa sababu ya werevu wa kutumia CPA, Criminal Procedure Act. Kwa hiyo akajua amefanya makosa, hakuendesha kesi itakiwavyo. Kwa hiyo maamuzi aliyoyatoa yana favor upande mmoja na upande mmoja utabaki umedhulumika. Fastaghfara rabbahu, akamuomba msamaha Mola wake. Wa kharra rakian wa anab, akaendelea kuswali sana kumuomba Allah msamaha na muongozo zaidi. Faghafarna lahu dhalik, Allah akasema tukamsamehe kosa hilo, kwa sababu yeye ndo alompa mtihani. Wale hawakuwa watu, walikuwa ni malaika. Kwa nafasi yake lazima afanyiwe ukaguzi na mitihani kama hiyo, kupimwa umakini wake na kuwekwa awe up to date. Faghafarna lahu dhalika, tukamsamehe Daudi kosa hilo. Fastaghfara rabbahu, akamuomba msamaha Mola wake. Wa kharra rakian wa anab. Halafu Allah akamwambia, ya Daud, ewe Daud, maana unafanyiwa mtihani hata unapokuwa jeshini, wewe kuruta, kuna mambo mengi unapimwa pimwa, utafutwa umakini wako, wepesi wa kufikiri, ujasiri, uvumilivu na mambo mengine. Kwa hiyo na Daudi ni mtume, lakini Allah lazima hata mitume huwafanyia mitihani midogo midogo ya kuwa upgrade au kuwaweka wawe vizuri, up to date. Kisha ndo akamwambia baada ya mtihani huo, ya Daudu, ewe Daudi, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, sisi tumekujalia wewe ni kiongozi, simamia majukumu ya watu wako kwa utaratibu tuliokupangia sisi. Khalifa huwa ni muwakilishi wa aliyemtawalisha pahala. Kwa hiyo wewe tumekutawalisha hapo uendeshe mambo kwa miongozo na taratibu zetu. Inna ja'alnaka, sisi tumekujalia wewe hapo ardhini kwa watu wako tuliokumilikisha nao. Khalifa ni khalifa wetu, kwa hiyo usituwakilishe vibaya. Fahkum baina nasi bilhaqi, tumekufanya jaji au kadhi, zikija kesi uhukumu baina ya watu kwa haki, kwa uadilifu, usipendelee wala usidhulumu. Wala tattabi'il hawa, usifuate matamanio ya nafsi yako.
Hapa naona nimpendelee huyu, hapa naona nimkandie huyu kwa sababu hakuniheshimu, hapa na tenda haki, mwenye haki umpe haki yake. Fahkum baina nasi bil haqq, hukumu kwa haki baina ya watu. Wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah, usifuate matamanio, kwa sababu matamanio yatakupoteza na njia ya Allah. Allah kaweka utaratibu wake, na wewe ukiuka utaratibu utaendekeza matamanio yako. Nini unataka, utafanya kile ambacho wewe unataka. Matamanio fayudillaka an sabilillah, yatakupoteza na njia ya Allah. Innal ladhina yudilluna an sabilillah, hakika ya watu ambao wanaachana na njia ya Allah wakafanya sivyo na njia inavyoelekeza, lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab, wameandaliwa adhabu kali kwa sababu ya kuto kujitayarisha na siku ya hisabu. Kwa hiyo makosa kama haya yasijirudie, yatakuweka pabaya, ndo maana yake. Kwa aya hii kuna mambo mengi ya kujifunza sisi. Kubwa kuliko yote ni kwamba Allah hakutuweka hamala tutumie akili zetu za kuzaliwa na elimu zetu za vyuo vikuu. Yeye kaweka utaratibu wake. Mambo yetu yote ya kijamii tuyaendeshe kwa mujibu wa utaratibu wake yeye Mola Muumba, ambaye katuleta hapa kwa lengo la kututahini na tutarudi kwake kwa kwenda kupewa matokeo. Daudi kaambiwa, ukifata matamanio yako hutotenda yale ambayo sisi tumekupa, hutofuata utaratibu wetu sisi. Na watu wote wanaofanya mambo yao nje ya utaratibu wetu sisi watapata adhabu kali. Kwa hiyo wewe kuwa jaji wa mahakama kuu, kuwa jaji wa mahakama ya rufaa, kuwa jaji wa mahakama ya dunia, lakini utumie sharia sizo za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama utatenda uadilifu namna gani kwa taratibu zilizo nje ya utaratibu wa Allah, mbele ya Allah huna kitu. Kwa hiyo hichi kilichotoka kwa Allah ambaye ndiye muumba wetu na ndiye aliyetuleta hapa kwa lengo la kutufanyia mtihani na ndiye aliyetuandalia siku ya kwenda kutupa matokeo, kama tunafanya mambo yetu nje ya utaratibu wake, yote yanakuwa useless, hayafai, tunapoteza wakati na muda hautusubiri. Kila siku moja unayoamka, maana ndo kuna time ya kutosha umeshaitumia, na time ulioitumia umeitumia vibaya, si kwa faida, hukufata utaratibu. Siku zinahesabika, umri unaenda, muda ukifika hupewi wa nyongeza, unafariki. Ukifa, muda wote uloutumia umeutumia vibaya. Ukienda siku ya hisabu na malipo, hakuna cha maana hata kimoja kinachostahiki wewe ulipwe, kwa sababu ulifanya mambo yako nje ya utaratibu. Na kama ulifanya nje ya utaratibu, ulioyafanya yote yanakuwa siku ile kwa vigezo vya akhera hayafai wewe kulipwa. Ndio maana Allah akamwambia Daudi, innal ladhina yudhilluna an sabilillah lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab, wale wanaopotoka wakaacha kufanya mambo yao kwa utaratibu wa Allah, kwa dini ya Allah. Sabilullah ni dinullah, dini ya Allah. Wanaofanya mambo yao nje ya utaratibu wa dini ya Allah, lahum adhabun shadidun, watapata adhabu kali, bima nasu yaumal hisab, kwa kule kudharau kwao maandalizi ya kitakachowafaa siku ya malipo. Kwa hiyo kubwa kwa aya hiyo tumalizie maneno yetu kwa leo, lakini nadhani kuna utaratibu wa kukaribishwa wachangiaji wa mada, wakaziaji wa mada. Mada zetu tunazozungumza siku hizi ni kwamba tuna malalamiko makubwa ya watu binafsi wa kawaida kama sisi, pia tunayasikia kutoka kwa viongozi wetu wanaotuongoza kwamba kuna mmomonyoko wa maadili. Sasa kumomonyoka kwa maadili Maana yake ni watu kuacha utaratibu halali ule wa maisha ambao una faida, una tija kwetu, ambao ni hasara kwetu hapa duniani na akhera. Tunakumbushana kwa lengo la kwamba nini kifanyike mpaka hichi kinacholalamikiwa tuweze kukipunguza makali au kukitoesha kabisa. Sisi ni watu tumepewa dini, tuna dini, na dini ndio mtaji wetu pekee wa kutufanya kesho baada ya kuondoka hapa tukaishi waheshimiwa. Vipi dini itaingia kwenye practice, tuishi kama Allah anavyotaka, ili tunayoyafanya yawe ibada, tukalipwe kwa tulichofanya baada ya kuondoka hapa. Alichopanga Allah Mola wetu ndio kitu sahihi chenye tija. Tutakachokifanya nje ya mpango wa Allah hakiwi sahihi na hakitakuwa na manufaa kwetu. Kwa hiyo kumomonyoka kwa maadili ni kuidharau dini. Ule utaratibu kamili wa dini tumeutupilia mbali, haumo kwenye maisha yetu ya kawaida. Sasa hatuwezi kufanya vizuri tutakapoidharau dini, hata tukajichagulia mila nyingine yoyote ya watu ambao wanaonekana wastaarabu katika dunia. Nini kifanyike mpaka tuirejeshe jamii yetu katika maadili mazuri? Na kama tutafaulu tukifanya hilo, tutaishi duniani kwa furaha, na kila anayemaliza muda wake ataondoka hali ya kuwa karidhiwa na Allah, na huko mbele ya safari atakwenda kunufaika na kile ambacho duniani alikifanya. Maadili mazuri ni kwamba wewe ujihesabu ni Muislamu, ni kiumbe, na umfahamu muumbaji wako aliyekuumba. La tatu linalozaliwa hapo, wewe kiumbe lazima utengeneze muamala mzuri wa mahusiano baina yako na muumba wako. Hiyo ndo dini ya sawasawa. Ukikosea kwa kuiga mila na dasturi za wengine wasiokuwa na dini, yote unayoyafanya kwenye maisha yako hayawi na kigezo cha kustahiki kulipwa thawabu siku ya kurudi kwa Mola wako Muumba. Kwa hiyo ukiidharau dini, umepoteza kila kitu katika mustawa wa maisha ya akhira. Maisha yetu ili tunufaike nayo kwenye haya maisha ya mpito duniani na tufarijike, tunufaike baada ya kuondoka hapa, yanapaswa yapite katika vigezo na mwongozo wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naomba niishie hapo na iachia mic kwa wahusika. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tumefarijika kwa michango au mikazo ya mada iliyotolewa. Shekhe wetu alituambia tuziactivate jumuiya ya maimamu na ofisi ya mufti ziwajibike kwenye jambo hili. Ni rai nzuri, na sisi huwa hatuko mbali na hizo taasisi, tunaamiliana nazo, na fikra hizi na nyinginezo tunazozipata sehemu mbalimbali huwa tunazifikisha huko, kwamba kuna moja, mbili, tatu, tunajitahidi sana kwenye hili, lakini jitihada zetu hazizai matunda, inaelekea udhaifu uko hapa. Kwa hiyo tuunganishe nguvu zetu kukabiliana na udhaifu uliopo ili tusonge mbele. Ni kweli kama alivyosema ustazi wetu wa mwisho hapa, michango yake nayo vile vile ni muhimu. Misikiti yetu kwa ujumla iko dormant, na kwenye kila sala tukimaliza salamu hapa, mdhamini anaangalia wanaochelewa, wanazingua, anataka afunge milango. Zamani tulikotokea misikiti ilikuwa haifungwi, msikiti uko wazi saa 24. Lakini kwa hicho tunachokizungumza, mmomonyoko wa maadili, sasa hivi usipofunga msikiti na huwezi kukaa kutwa ukaulinda. Kuna misikiti mingine imeripotiwa koki zote za maji chooni watu wametoa, maji yanamwagika. Maana mtu kashindwa maisha, hana sababu ya yeye kupata riziki, anatafuta chepesi kilichopo mbele yake. Akiniona mimi nimeingia na kiatu kizuri cha 20,000, anakipiga thamani, anasema japo 5,000 mimi zinanitosha, mimi nimenunua 20,000, anaenda kuuza 5,000.
Ndo maisha tunayoishi. Kwa hiyo usalama unaonekana kwenye kufunga misikiti ili kunusuru vilivyomo, na kwa sababu ya ulazima wa faradhi tuje tufungue wakati wa faradhi, tuikisha tunafunga, nalo lina uzito wake. Na suala la shura ni muhimu vile vile, kwa sababu hata Qur'ani inatuambia watu wanaofanikiwa katika jumla ya sifa zao njema Allah amewasifia, wa amruhum shura bainahum. Mambo ya waumini yanaenda na wanafikia mafanikio kwa mashauriano baina yao. Kwa hiyo si swala la kulidharau pia. Ala kulli hali, nifungie majumuisho yangu kwa kusema hatufanyi masala ya mchezo au kama hobi. Tumezungumza na tumepata michango hii, huwa tunaondoka nayo, na sisi tukaenda tukakaa kwenye shura zetu. Hivi vitu huwa tunavijadili, tunavichukua kama vilivyo na tutaenda kuvifanyia kazi insha Allahu taala. Na tunatakiwa juhudi hizi zisiwe za mtu mmoja au za kikundi fulani. Tutoe ushirikiano wetu kwa 100%. Tunapokuwa tuna jambo la kitaifa, basi tulichukue kitaifa vile vile. Sote tuunganishe nguvu zetu hapo, ili lile ambalo tunapanga tufikie angalau, kama hatukulipata kwa 100%, basi angalau 60%, 70% tuweze kufanikiwa. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.